Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi atla'a fi samai an-nubuwwati sirajan lami'an wa qamaran munira wa atla'a min akmami ar-risalati thamaran yani'an wa zahran munira. Tabaraka ismuhu wa tammat kalimuhu wa ammat ni'amuhu wa jara bima kana wa bima yakunu qalamuhu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, ilahan wahidan ahadan fardan samada, alladhi lam yattakhidh sahibatan wala walada. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, nabiyyun ma dhalla wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, sallallahu alayhi wa alihi ila yaumi liqa wa ba'd. Waheshimiwa meza kuu pamoja na Waislamu kwa ujumla, nimepokea maiki hii kwa mujibu wa maelekezo nije niyafunge maneno. Naamini Allah ayatilie fathi iwe na yafungua. Tuko hapa leo kwa sababu ya ndugu yetu Ustadh Fataki Ibrahim kuifahamu thamani ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watu siku moja walimwendea Mama Khadija, ndiyo bi mkubwa wa Mtume Muhammad. Na kusudia bi mkubwa kwa sababu Mtume alimuheshimu, hakumpigia ile mathna wa thulatha wa rubaa, aliitambua nafasi yake. Walipofika wakamuuliza kuhusiana na Mtume, anamsema nini mumewe? Maneno aliyowaambia, aliwaambia walau annani amsaitu fi kulli ni'matin wadamat liya dunya wa mulku al-akasira lama sawiyat indi janahu ba'udatin idha lam yakun aynaya li'aynika nadhira. Unasemaje kuhusu huyu mumeo? Anawaambia walau annani amsaitu fi kulli ni'matin, laiti mimi wakanichukua wakaniweka kwenye neema zote. Unajua hii ni neema, ukabebwa ukapelekwa kwenye neema hiyo. Wadamat liya dunia, nikaambiwa kwamba utakaa milele hapa duniani. Wa mulkul akasira, na falme za Kisra na Kaisara nikapewa. Lama sawiyat indi janahu ba'uta, hayo yote yasingekuwa na uzito kwangu walau kwa ubawa wa mbu. Idha lam yakun aynaya liainika nadhira, kama macho yangu hayakutazami we Nabii Muhammad na yako yakanitazama mie. Kama macho yangu hayantazami ya kwako na mimi nikakutazama wewe. Ndiyo wale waimbaji wakasema wanitazama na kutazama tunafanyaje? Tunatazamana. Walichukua kule kwa bi mkubwa. Wana ujanja hawa? Hawana ujanja. Sasa Ustadhi Fataki ameigundua thamani ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. MC amesema nimzungumze bwana mkubwa, lakini nitawasema wale waliomjua bwana mkubwa. Mmoja wao ni Ahmad ibn Abdul Aziz almaarufu anamuita Abu Tayyib al-Maqdisi. Huyu alitoka hija, anafika katika mji wake, alikuwa ni imamu na dai na muballigh. Unaweza ukawa dai siwe muballigh ukayatindinganya tu, eh? Watu wanasema kutindinganya. Bwana mmoja aliulizwa, kabla hatujaenda kwa bwana mkubwa huyo, aliulizwa, anaambiwa idha dakhala alqamaru aljadid fa aina yakunu alqadim, hivi unapoingia huu mwezi mpya ule wa zamani unaenda wapi? Yani aliyekuja kuuliza chizi chizi, sasa mtoa fatwa anamwambia innahum yaqta'unahu. Unataka kujua habari ya mwezi? Huwa wanaukatakata kule juu, wayasnauna minhu nujuma, watatengeneza vinyota ndio unaviona vingi. Utaki ndio hivyo hivyo. Kamaliza. Sasa naogopa nisije na mimi nikayatindinganya hapa. Abu Tayyib al-Maqdisi kafika katika mji wake, wanamuuliza umetoka hija, lakini umefika katika kaburi la bwana mkubwa Mtume Muhammad, tupe habari za pale kaburini. Watu wanataka habari za kaburini. Leo wanadharau habari za mtume watu. Watu wanataka amelikutaje kaburi la mtume. Abu Tayyib al-Maqdisi akaanza kulia alipokumbushwa habari za kaburini kwa Mtume Muhammad. Akawaambia, aqulu wadamu min ainaya munsajimu, aqulu wadamu min ainaya munsajimu, na kuambieni habari za kaburi la mtume hali ya kuwa macho yangu yanabubujika machozi. Anawaambia, lamma raaitu jidara alqabri yustalamu, nilipofika katika kaburi nikaliona na watu wanalikumbatia na kulibusu kaburi la Mtume Muhammad. Napeleka maji baharini. Alitumia lamma raaitu jidara alqabri, katumia lamma, napeleka baharini. Amesema ismu sharti ghairu jazimin fi mahali nasbi dharfu zaman, alitakiwa aseme hina raaitu jidara alqabri, napeleka maji baharini.
Tumswalieni Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim. Anasema lamma raaitu jidara alqabri yustalam, nilipoona ukuta wa kaburi la mtume watu wanakumbatia wanabusu, wannasu yaghshawnahu bakin, na watu wamelizunguka wanalia, wa munqati'u, na wengine wanapoteza fahamu, min almahaba, kwa kujua utukufu wa lile eneo. Au da'in, akatumia harfu atfi au, napeleka maji baharini. Na hii au ikija bwana, kule tunakotoka kule pakiwa pana talaban, yani amru au nahi, inakuwa ni takhyir au ibaha. Naogopa nisije nikayatindinganya. Mfano katika Qur'ani Allah tabaraka wa taala anasema fa amsikuhunna bima'rufin au sarihu au sarrihuhunna bima'ruf. Imekuja atakhyir, hauwezi ukabeba vyote, chagua moja. Alisemaga yule jamaa zamani, chagua moja. Kufanya nini au kufanya nini? Chagua moja. Mnajua vijana hapo sikai sana. Chagua moja. Fa amsikuhunna bima'rufin au sarihuhunna bima'ruf. Chagua kuacha au kubaki naye. Huwezi kusema mimi nimechagua kumwacha halafu nakaa naye. Imekuwa takhyiri ile. Lakini ikiwa habari kule tulikotoka, naendelea kupeleka maji, inaweza ikawa ashaku hii au inakuwa ni shaka.
Qala qailun minhum kam labithtum qalu labithna yawman au ba'da yawm. Huyu hajiamini, mmekaa siku ngapi hapa? Imekuwa ni ashaku, na inaweza ikaja atashkiki, kumtia mtu mkwara asijue saa ngapi sasa hivi.
Yandaki wewe sallu ala nabi.
Hiyo hiyo au hiyo hiyo au unaisukumiza kwa mtu inakuwa atashkik. Wa inna au iyyakum la ala hudan au fi dalalin mubin. Na hii inatumika katika misingi ya atadrij. Unapotaka kumfanyia da'wa mtu ukamwona mtata, unamwambia hem, tukaa, inawezekana mimi, pamoja na kwamba unajua wewe ndio umepatia, inawezekana mimi au wewe sheni unakosea. Inatumika katika misingi ya atadrij, kumpa nafasi naye. Na inaweza ikaja au lilidrabi bimaana bal wa arsalnahu ila mi'ati alfin au yazidun, kwa Nabiyullah Yunus alayhi salam. Sasa turudi kwa huyu Abu Tayyib al-Maqdisi, anasema wannasu yaghshawnahu bakin wa munqati, aliwakuta watu katika kaburi la mtume wanalia, wengine wanapoteza fahamu, min almahabati au da'in wa muttarim, kwa utukufu wa lile eneo. Anasema famata malaktu, sikuweza kustahimili kuliona kaburi la mtume. Anadaitu min kharaqi, anadaitu min haraqin, nilipaza sauti hali ya kuwa kifua kinawaka moto. Anadaitu min haraqin fi sadri kadat laha al-ahsha'u tatarim, nilihisi viungo vya ndani, maini, figo kama vinakatika katika. Alipaza sauti akasema nini? Ya khaira man dufinat bilqa'i a'dhumuhu fataba min tibihinna alqa'u wal akam nafsi alfida'u liqabrin anta sakinuhu fihi alafafu wa fihi aljudu walkaram wa fihi shamsu tuqa wad-dini qad gharubat min ba'di ma ashraqat min nuriha dhulam.
Akazaro liro kubanza eizoba lyaja kushebuka yazaro ta Muhammadi abantu bona baneganega amabare gaterana emiti yona yainama obunyasi bukasujuru solu aliye waina na mtume. Aya naija kwata shendaki.
Asante. Huo ni ufunguo kama nilivyosema. Sheikh Muharram ulimkatalia Sheikh Sungusungu. Sasa sijui na mimi
Sikumkatalia.
Ulimwomba udhuru.
Nilimuomba mpe mgeni.
Na mimi nakuomba kwa mara ya pili tena. Nakuomba kwa mara ya pili.